Dr. Ichumbaki kutoka UD, na leo kulikuwa na workshop hapa tumeiona, na workshop hii ni ushirikiano kati ya chuo cha St Andrew na University of Dar es Salaam. Lakini kikubwa zaidi ni Cultural Heritage East Network. Ina maana gani hii?
Tunasema nguvu ni umoja na umoja ni nguvu. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tulianza kuangalia namna ya kutumia mziki kutangaza vivutio vyetu tulivyonavyo, kutangaza urithi wetu, kutangaza mila na desturi zetu tulizonazo. Lakini kwa sababu sisi kidogo tumesogea mbele, tukaona si vyema kwenda peke yetu, badala yake angalau tuwahusishe na wenzetu ili waweze kufanya kama sisi tunachokifanya. Kwa hiyo tumealika wasanii kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Ethiopia na Sudan, ili kwa pamoja tuweze kuelezana namna ya kutumia sanaa, ikiwa sana sana mziki, na kutangaza vivutio vyetu tulivyo navyo, malikale zetu, na hivyo kuwafanya watu wawe na nia ya kutaka kuhifadhi, kutunza, lakini kutembelea mambo ya kale tulionayo.
Okay. Kupitia hilo mlolifanya, mlipitia Chemical ambaye pia alikuwa ni mhitimu pale UD, na tafiti ambayo mlifanya kwa pamoja iliibuka kidedea pale. Labda mara nyingi wasanii wamekuwa wakionekana sio wasomi kihivyo, unaweza kufanya kutumia muziki wao kwa namna ya manufaa ya taifa hili, lakini pia kwa dunia. Ushiriki wake unauzungumziaje?
Nafikiri tulichofanya kwa Chemical, au pengine nitoe wito kwa taifa zima, ni vizuri sana tukafata mtu anataka nini, ana interest gani, alafu tujaribishe kumwezesha kupitia hicho ambacho anataka kukifanya. Sasa tulichofanya, kwa mfano mimi nilikuwa najua kwamba Chemical anapenda mziki na anafanya mziki. Kwa hiyo tulichofanya ni kumtafutia utafiti ambao akiufanya hautamtoa kwenye mziki wake. Kwa hiyo anafanya akiwa anatekeleza juhudi zake binafsi, nia yake binafsi, matakwa yake binafsi anayotaka ya kimziki, lakini wakati huo akifanya utafiti ili kuweza kuchangia kwenye huo mziki. Na matokeo yake amefanya vizuri kwa sababu hajalazimishwa kufanya kile kitu ambacho hakipendi. Kwa hiyo unakuta wazazi walio wengi tunawalazimisha watoto, lazima mtu asome hesabu, lazima mtu asome sayansi, lazima mtu asome, kumbe yeye mwenyewe ana kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo ni juhudi binafsi ambazo zinatakiwa zifanyike ili yule mtu awezeshwe kupitia kile kitu ambacho anakipenda. Kama anapenda kuchora, tumtafutie fursa kwenye kuchora. Kama anapenda kukimbia, tumtafute fursa kwenye kukimbia, na hatimaye ataibuka kidedea huko huko akiwa anasonga mbele. Kwa hiyo tulichofanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chemical ni kuweza tu kumfanya afanye tafiti zinazoendana na mziki ambazo anazipenda na zinaweza kusonga mbele, na ndicho kilichompelekea akafanikiwa na kuwa mwanafunzi bora katika wanafunzi wa shahada za juu za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hongereni nyie ndio mmewezesha hili.
Asante sana, asante sana.
Haikuwa ngumu sana labda kutekeleza hili?
Haikuwa ngumu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajua anachokifanya, lakini sio yeye, tunao wanafunzi wengine. Na kwa hiyo ukiwa unampelekea mtu na unamdirect, unamguide kwenye kile kitu ambacho anakihitaji, ni rahisi kwenda kufanya vizuri bila kunanili. Pamoja na kwamba kuna changamoto kwa sababu ni wachache sana ambao wanatambua vipaji vyao na kuweza kuvitumia, mpaka ujaribishe kupush kidogo, kusukuma kidogo, na hatimaye wakija kuona matunda inakuwa ni vizuri. Kwa mfano Chemical mwenyewe wakati tunaanza na kufanya na tunamwambia hakuna malipo ya kufanya hii kazi, ni pure kujitolea. Pure kujitolea. Aamini. Na kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa hawaamini kwamba Chemical hapati pesa kupitia miradi ambayo tulikuwa tukifanya, zaidi ya kwamba atapata nauli, atasafiri, ataenda kula, lakini matokeo yake ni kama imemlipa. Sasa ni mwanafunzi wa PhD Ulaya katika chuo ambacho ni kikubwa duniani sasa hivi, ni chuo kikuu cha kwanza Ulaya, na tunatarajia akimaliza atakuwa mtafiti na ataweza kuendeleza sanaa na kuweza kufanya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona viwezekane sasa viwezekane.
Sasa unamuona wapi sasa Chemical kwa juhudi zake?
Namuona akija kubadilisha sekta ya sanaa ya mziki Tanzania. Namuona akiwa ni mtu anayekuja kutatua changamoto za kimziki Tanzania, kwa sababu sasa hivi Tanzania ni mziki ni sekta kubwa sana, lakini manufaa yake na mapato yake ni kama hakuna. Sasa tunafanyaje ili kutatua matatizo na changamoto hayo na kufanya mziki uonekane ni bora, sio tu kwenye TV bali hata kwenye mifuko ya wasanii? Ndicho kitu ambacho ninamuona akielekea kukifanya.
Shukrani sana.
Asante sana.